Unabaki unasimama, marehemu alikuwa amepandwa fungus kichwa. We daktari? Haya, hata tuseme labda wewe umesikia kwa daktari, tulikwambia kwamba tunataka kuyasikia hayo. Acha basi watu watoe taarifa rasmi. Kwani si taarifa huwa zinatolewa? Kuna taarifa inatolewa, michango imetolewa shilingi ngapi, marehemu kaacha watoto wangapi, marehemu ameugua lini mpaka lini, marehemu alikuwa anaumwa ugonjwa gani, inakuwa imeisha. Wewe unaanza tena kuongelea pembeni.
Mtazamaji wa chaneli yetu, nipende kukaribisha ni wasaa mwingine tena kwenye chaneli yetu, na siku ya leo tutazungumzia mambo mengi sana kuhusiana na msiba wa Dida. Jina langu ni Matrida Kadogosa na siku ya leo hapa nipo na msanii Wabisabi. Ungana nasi. Mambo?
Mambo poa, mambo yanasikitisha kidogo, lakini ndo ulimwengu wetu, ndo binadamu wetu, ndo maana ya kuwa binadamu.
Okay. Umeupokeaje msiba wa msanii Dida?
Kiukweli ni masikitiko, ni majonzi, hasa kwa sisi vijana ambao tupo kwenye upande wa sanaa na hata tu wa Tanzania kwa ujumla. Ni majonzi, ni kitu ambacho kinatuhuzunisha. Hasa kwa sisi vijana ambao tupo kwenye upande wa sanaa. Dida ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kutoa nafasi kwa vijana kadhaa waende kwenye vipindi vyake. Alikuwa anakaribisha katika vipindi vyake. Nakumbuka amewahi kunihost pale Mwandege kipindi cha Mashamsham. Tulikuwa tumeenda pale, tulikuwa tuna kazi yetu ya DSTV, Dida alikuwa ametuhost pale. Nakumbuka ni dada fulani, dada ya machachari kwenye kazi, dada fulani ana upendo na watu, dada ambaye akiwa kwenye mic anaongea sana mpaka unaweza ukamchukia labda kutokana na content anazoziongea, lakini ukikutana hivi in person roho yake
Umeongea kidogo kama umefunguka kidogo, inaonekana unamfahamu kwa kiasi Dida. Unaweza kumwambia mtazamaji kuwa unamfahamuje wewe Dida? Naona kama unamfahamu kwa undani kidogo.
sio kwa undani ule kwamba wa ujirani, namfahamu hasa kupitia kazi yake, kwa sababu mimi nje ya kazi Dida simfahamu, namfahamu kupitia kazi yake. Mimi nimeweza kumsikiliza muda mrefu kidogo. Kuna kipindi taarabu hapa Tanzania ilikuwa imepanda, ilikuwa taarabu imefika top, ipo juu ya miziki yote ya Bongo Flava na Bolingo, kwa sababu nakumbuka mziki uliowaza uliokuwa mkubwa sana Tanzania ilikuwa hizi Zuku, Bolingo, miziki ya Kikongo Kongo hiyo tunaiita, ndio miziki ilikuwa juu. Baadaye wakati inakuja Bongo Flava na taarabu nayo ikawa inapanda, kwa hiyo taarabu ikapanda ikawa juu zaidi ya Bongo Flava. Sasa kipindi hicho Dida alikuwa na kipindi chake kinaitwa Mitikisiko ya Pwani, Times FM. Times FM kilikuwa ni kipindi cha mchana. Unajua vipindi vya mchana vingi kwanza kwa kawaida hata leo hii ni vipindi ambavyo huwa vinaadili sana na muziki wa Bongo Flava, muziki wa kizazi kipya, iwe muziki ya Kimarekani au muziki ya Kitanzania, lakini muziki kwa Tanzania ni muziki ya Bongo Flava, yani tuseme hip hop, R&B ndio muziki ambayo inapigwa mchana. Na vipindi ambavyo vinapendwa katika radio au TV, vipindi vile vya mchana kuanzia saa 8, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Hayo masaa matatu manne hayo ni vipindi ambavyo vinakuwaga vina ladha yake ambayo ipo tofauti kidogo. Kwa hiyo kipindi hicho ambacho mnaweza kama mnashindania radio hii, radio hii, radio hii, unakuta Times FM inapata watazamaji wengi, labda inapata hata endorsement za watu wengi. Yaani ni kipindi ambacho kinakuwa kina wasikilizaji wengi kwa sababu ya nguvu aliyokuwa ameweka yule mama mle ndani. Yule mama alikuwa anafanya kazi, yule dada. Ni watu ambao tunasemaga wale, mnasema mtu die empty, die bila kuwa na kitu ndani, yani die ukiwa umeonyesha uwezo wako. Amekufa, amefariki akiwa ameonyesha kweli uwezo wake. Yaani kila alichokuwa amejaliwa na Mwenyezi Mungu amekitumia. Sauti aliyokuwa amejaliwa kweli tumeisikia na kweli imefanya kazi.
Msiba wa Dida umetokea na watu wengi sana, wasanii wengi na watu mbalimbali wamejitokeza kwenye msiba huo. Lakini kuna vijimaneno vilianza kuibuka kwenye msiba wake mara sijui. Unazungumziaje yani mtu anafariki alafu watu ndo wanaanza kuongea vijimaneno, maana amefariki kwa hiki mara kwa hiki. Wewe kama msanii kwa upande wako unazungumzaje swala hilo?
Sasa wala sio naongelea labda kwa sababu labda ni msanii, kwa sababu usanii sio kitu. Ukitoa usanii basi turudi kwenye jina langu, ukirudi labda kwenye cheo changu, labda umerudi kwenye tuseme nini, uchumi wangu. Mimi ni binadamu. Yaani tukishatolewa mpaka nguo hizi tumebaki hivi hivi, hatuna chochote. Mimi ni binadamu. Tukiongelea binadamu, Kiubinadamu, msiba ni nini?
Kiubinadamu.
Na msiba ni wa nani? Msiba ni wa wale waliobaki, yule aliyekufa wala hana lolote. Tunaposemaga marehemu asemwe kwa mabaya, kwa nini tunasemaga hivi? Kwa sababu yeye hata tukimsema kwa mabaya asikii lolote. Yaani wewe kama una chuki zako unataka uziongee dhidi ya marehemu, yeye asikii lolote. Hata ule msiba yeye si wa kwake. Msiba ni wa wale waliobaki. Msiba ni wanaowaza wa kwanza kabisa ni wale ndugu wa ndani, alafu wale wote waliokuwa wanamzunguka.
Ndio wanakuwa wenye msiba. Sasa wewe uliyemzunguka, wewe mwenye msiba wako, ukianza kumsema vibaya marehemu, maana yake unajisema vibaya wewe. Sasa mtu kama anafika msibani anaanza kuongelea mabaya, anaongelea labda kwa lengo la kuchamba, kwa lengo kwanza misiba inakuwa na watu, mtu ambaye anaweza kawa anaongea. Yaani tunaweza tukawa tupo wengi, inawezekana familia ina watoto 8, lakini akawepo mmoja wa kuongea. Labda ina mtu alikuwa na mume, hata mume unakuta labda haongei, kuna mtu fulani ambaye wanachagua huyu ndo anaongea kuhusiana na msiba, kwa sababu ya maneno ambayo anaweza akatoa, mengine akawakwaza watu, mengine akawakwaza hata wanafamilia. Na wala msiba sio sehemu ya sifa ya kuonyesha kwamba mimi najua sana kuongea. Tunaenda kulia kwa sababu yeye hata usipolia marehemu kashakufa, yeye hajui lolote. Yaani hata umseme kwa mabaya yeye hajui lolote. Wale wote wanaosikia ni nani? Wale wenzako wanaokuwa wamezunguka pale. Kwa hiyo unabaki unasimama, marehemu alikuwa amepandwa fungus kichwa. Wewe daktari? Haya, hata tuseme labda wewe umesikia kwa daktari, tulikwambia kwamba tunataka kuyasikia hayo. Acha basi watu watoe taarifa rasmi. Kwani si taarifa huwa zinatolewa? Kuna taarifa inatolewa, michango imetolewa shilingi ngapi, marehemu kaacha watoto wangapi, marehemu ameugua lini mpaka lini, marehemu alikuwa anaumwa ugonjwa gani, inakuwa imeisha. Wewe unaanza tena kuongelea pembeni. Alafu siku hizi kidogo hii ni teknolojia, niwaambie labda wale kidogo ambao wananizidi umri au hata ambao wa umri wangu ambao hawafuatilii sana kuhusiana na mitandao na teknolojia inahusu nini. Siku hizi hizi online media, nyinyi wenyewe online media mnavokuja kumhoji kila mtu, sio kila mtu anaweza kuongea. Kwa hiyo sasa nawaambia wale ambao wanakuwa wanatazama na wenyewe wanatamani kuhojiwa, sio lazima sana useme kwamba unajua sana kuongea, uonyeshe kwamba labda wewe ni nani sana, sio lazima. Kitu kingine, angalia kitu unachokiongea ni kweli kinasaidia katika ule msiba. Basi kwa nini asingejitokeza aongee, mwenzetu anaumwa jamani, basi hata tumchangie au tufanye nini, aende wapi, aende wapi? Angesema hivyo kwa sababu mimi nimemsikia yule mzee anavyoongea, mimi ni kaka yake, alisema kwanza tusimuuguze sana, tusimpeleke wapi kwa sababu mimi najiona mtu wa kufa. Sio busara. Yaani sio busara. Mimi sio ndugu sana, yani nazungumzia mimi kama shabiki wa Dida, alafu kitoa shabiki mimi binadamu. Vile vitu vinavyoongelewa sio vizuri. Pale marehemu hapati aibu yoyote wala hachukii lolote. Unaowakwaza ni wale wenye msiba. Msiba sio wa marehemu, msiba ni wa wale waliobaki. Unafika unaanza kuongelea yule ni dada yetu. Basi tujifunze jamani kustiri mambo. Kwani shida iko wapi? Afu wanaume siku hizi imetokea nini? Hata hivi siku hizi ndio maana vioti. Mimi nauzika kweli.
Lakini pia tumeona mkurugenzi wa Wasafi Diamond Platnumz amejitolea kumsomesha mtoto wa Dida. Ehe, wewe kama msanii kwako una nini cha kuwashauri wasanii wenzako pia ambao wako chini ya lebo fulani, yani wafanye nini, waweje ili hata lebo zao wanapokuja kuondoka zifanye kama kile alichofanya Diamond? Kwanza yani,
Okay. Kwanza tuache kwanza hao wasanii ambao labda tuseme ni washauri hao. Tuje tuongelee tukio la Diamond kuamua kwamba namsomesha huyu mtoto mpaka atakapoisha. Diamond alikuwa ni boss tu. Mabosi wote huwa hawana shobo na wafanyakazi, huwa wana shobo na kazi unayoifanya. Lakini kujitolea kufikia level ya familia ndio Utanzania wetu, kwa sababu sio sehemu zote. Ndio Utanzania wetu ulivyo. Ndio ubinadamu ambao huwa tunautamani, kwamba mimi nafanya kazi na huyu mtu, lakini hata nikifa leo kuna anaweza hata basi akaangalia hata kizazi changu akawa na shukrani kwa kiasi hicho. Diamond alikuwa anafanya kazi na Dida, yani Dida anafanya kazi Wasafi, analipwa mshahara, lakini Diamond anakuja kusema ule ni ubinadamu ambao tunaushukuru. Yaani ule ndio ubinadamu ambao tunaupenda. Kwamba mtu kumbe anaweza akaona hii ni familia, huyu ndio ni mfanyakazi, lakini tayari ana familia. Naweza nikaendeleza kwa familia yake, angalau nimfaidishe kitu. Elimu tunasemaga ndio urithi, hasa kwa hizi nchi zinazoendelea. Mtoto anapopata elimu ndio inamsaidia yeye kufungua akili, kwa sababu mtu hata umpe hela hazitamtosha, anaweza kuzipoteza. Lakini elimu ni kitu ambacho cha kukufumbua wewe macho. Ni sana mtu kukuonyesha opportunities, kukuonyesha connection. Fanya hivi, fanya hivi. Njoo hapa bwana tufanye hivi, njoo hapa. Sio mtu anayekwambia nina maisha mazuri sasa hivi, kula buku hilo. Halina maana. Kwa hiyo mtu anapokupa elimu, anakupa connection, anakupa matobo, anakupa opportunities ambazo inawezekana wewe ulifumba macho usingeiona ungepita, lakini anakufumbua. Kwa hiyo tunapoona Diamond tunakubali ubinadamu wa Mondi, Simba la Masamba Dangote.
kwa hiyo unataka kuaminisha watazamaji kwamba wale wanaomsema Diamond kwamba ana roho mbaya, kwamba hicho kitu sio cha kweli, si ndio?
Sasa wanaosema ana roho mbaya, unaifahamu ile picha ambayo imechorwa, mmoja akasimama huko, mmoja akasimama huko, afu hapo imeandikwa 9. Huyu anasema 6, huyu anasema 9. Tofauti yake ni kwamba ulipojiposition ni wapi. Yaani sasa umejiposition hapo umetukana mimi nikakupiga kibao.
Huyu mwingine kaja huko labda mimi nikampa zawadi, hamwezi kunijaji sawa, labda tu wewe ulipojiposition penye. Sasa mimi nijiposition leo namtukana Diamond. Diamond siku naye aje nitukane mimi, nitasema Diamond mzuri, nitasema mbaya wakati mimi ndo nimeanza. Alafu yule ni mtu mkubwa. Kwa hiyo mimi leo nikimsema Diamond ni mbaya sana, Diamond sijui alifanya nini, inazidi kuniongezea kwa sababu watu wote wanaanza kutazama, huyu alifanywa mabaya na Diamond, huyu anaonekana ni mtu ambaye anafaa, tunaweza si unajua dunia yetu, tuseme sijui ndio Tanzania yetu, sijui ndio maendeleo yenyewe inaangalia, kuna negativity huko. Sisi tunapenda vitu vibaya. Akili yetu imeondoka. Nimwambia mtu Diamond amenisaidia, sio hata habari kubwa. Kwanza vipi pale ingetokea akasema Diamond bwana hatasaidia huyo mtoto wa Dida, kwanza Dida mwenyewe alikuwa afanye kazi nini? Hiyo habari ingekuwa kubwa kuliko hiyo ambayo nasema namsomesha. Kwanza hata watu kwanza hajaona kama kumsomesha. Ila angesema kwanza huyo mtoto sitaki hata kumsikia. Huyo mimi nilikuwa namlipa mshahara. Unafikiri ingekuwa kwanza ingependeza yes, watu wanapenda negativity. Kwa hiyo muda mwingine mtu anakuambia Diamond mbaya. Diamond anamuona kwenye TV, hajawahi kumuona Diamond hivi live live, lakini kwake Diamond ni mbaya. Kwa nini? Kwa sababu yeye kadri anavyosema Diamond mbaya, kuna watu wengi ambao wanaangalia Diamond alipo. Alafu sisi tunajua tunachukiaga mafanikio. Unapoona yale mafanikio ya Mondi, sisi Tanzania tumewahi kupitia socialism, ujamaa. Ujamaa kawaida yake ni kwamba mnakuwa watu wote ni sawa na vitu hizi opportunities ambazo zinatokea au labda fedha au mali yoyote ni mali ya yenu yetu sawa. Tunasema common ownership. Kwa hiyo mtu akizidi, labda ni mnagawa chakula katika kibaba. Mtu akizidi kibaba maana yake amekuibia wewe share yako, si ndio? Sasa sisi tulipita huko tukaja kwenye ubepari mwaka 85, tukaingia rasmi kwenye ubepari. Sasa tumeingia 85 kwenye ubepari sawa. Mentality yetu bado ipo kule ya kuchukia. Mimi nikikuona umevaa shati zuri, mimi langu baya, naona wewe kuna sehemu umenidhulumu. Sijui watu tunakofanya kazi, hatufanyi kazi pamoja. Hata kama tunafanya kazi kampuni moja, lakini naona kama kuna kitu unaniibia. Wewe unakuwa na magari, mimi sina. Naona kama wewe kuna kitu unaniibia. Sisi tumeumbwa kuchukia. Yaani tumekaa katika ile mentality ya kuchukia. Wanasema hawa watu wa Ujerumani Mashariki walikuwa wakiona magari mazuri wanayatupia mawe. Wale wa Ujerumani Magharibi walikuwa wakiona magari mazuri wanasifu na kusema na mimi natamani ninunue kama lile kwa sababu najua inawezekana. Wale wa Ujerumani Mashariki kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Kwa sababu walikuwa upande wa kule makomunisti. Wanachoamini kwamba huyu mpaka anakuwa na gari zuri hivi maana yake ameiba sehemu. Na hiyo kama sehemu hiyo ameiba maana yake ameiba kitu ambacho kingekuwa ni changu. Kwa hiyo hizo chuki ndo zinatengenezwa. Unavyomwona Diamond vile amefanikiwa, anaimba muziki, sijui analaga saa 9 usiku, sijui muda mwingine siku zingine anapitiliza, anahangaika mara apande mara anguke wapi. Hizo unaona hizo sawa. Akianza kuyamiliki yale unaona huyu kanibia mimi. Kwa hiyo ndo tunakuwa tuna chuki hizo. Kwa hiyo mimi nikimsema kwa mabaya unaona kweli anajifanyaga na mafanikio. Kwa sababu Diamond sikatoka hapa hapa. Ametoka akiwa maskini, sikatoka Tandale. Maskini wako tupo. Haya kaja kapanda. Kwani sisi wenyewe ndo tulikuwa tunamsupport. Haya ghafla anabadilika anakuwa mbaya. Kwa mtu, yani mimi mtu sijai kukutana naye, lakini unakuta haya baadaye naanza kusema huyu mtu ni mbaya. Kwa nini nasema ni mbaya? Kwa sababu tu tumeumbwa kuchukia kitu kiende juu. Sasa sio juu kihivyo. Kwa hiyo tunatamani sasa mwingine. Ndio maana unaona mtu msanii leo akitoka, huyu sasa anaimba vizuri kuliko Diamond. Huyu akitoka, huyu yupo vizuri kuliko Diamond. Huyu akifanya huyu, kwa nini? Kwa sababu tayari yupo juu. Kwa hiyo yule aliye juu sisi ndio tunamlenga. Tunamlenga. Ni chuki tu za kawaida, lakini yeye ana roho yake, sisi kama tu binadamu, na yeye ana nyongo, anaweza kawa anachukia, anaweza kawa na fly.
Okay.
Hayupo tofauti sana na wewe. Wala wewe ukisema yeye mbaya, sio kwamba wewe ndio mzuri.
Swali la kizushi kidogo, unafikiri pengo la Dida linazibika?
Binadamu tupo unique, binadamu tupo tofauti. Pengo la Dida halizibiki. Kwa nini? Kwa sababu ile ilikuwa ni nafasi yake, kaletwa yeye, mwili wake umekaa, roho yake, akili yake. Pengo lake haliwezi kuzibika. Pengo la tu, kwa kiujumla sio tu Dida, nafikiri ni binadamu wote. Yeye nafasi yake ile aliyokuwepo, hakuna Dida mwingine. Yaani hakuna Dida mwingine. Kuna mtu mwingine atakuja. Na ubaya sasa ulipo. Ikiwezekana wewe una uwezo sana, kuna watu wanakuwa na uwezo wa kuiga sauti. Ukaiga sauti, ukaiga mbwembo, ukaiba nini, ukaiga staili zake, watu wote watakupiga chini. Kwa hiyo kila mtu anakuja na staili yake ambayo ipo tofauti. Kwa hiyo pengo lake, ile ladha yake iliyopo yeye haitazibika, isipokuwa watu wanaweza kaendelea kufanya kazi kama ile aliyokuwa anaifanya, lakini kuiziba ile nafasi, kuipoteza haipo. Inawezekana hata akatokea mtu akawa juu zaidi ya Dida, lakini sio nafasi ya Dida kuzibika, sio pengo lake kuzibika, hiyo haiwezekani. Yes.
Cha kumaliza, labda unawaambia nini watazamaji kuhusiana na msiba, labda kama pole au vipi?
Mimi cha kumalizia wanipe tu hela ya maji. Habari ya kusema tena niongelee msiba. Msiba ndio hivyo, tumeshahuzunika wote basi.
Hela ya maji tena ya nini jamani?
Sivi sasa tuseme niwaambie nini kama watazamaji? Unajua anaweza kawa anaangalia hapo mtu ana uwezo kila siku tuongelee tu vitu vya nani. Cha kuambia watazamaji, jamani, mwenye hela anipe. Mimi na shida na hela.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tulikuwa na shabiki moja, ni msanii pia, lakini moja ni shabiki wa msanii marehemu Dida, mtangazaji Dida, ndio.
Na ni shabiki, mtangazaji Simulizi, yes.
Tumeongea mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya msiba wa Dida. Nipende kukushukuru kwa kuwa pamoja nasi. Nikutakia siku njema, na ulikuwa na mimi Matrida Karogosa. Kwa heri.